Wa chuo ambacho nakiona leo matunda yake, lakini walimu wangu, namna ambavyo vijana wameonyesha mlivyowafundisha na wana furaha sana, na wangetamani muda uongezeke, lakini kwa sababu ni wakati lazima ufike ili wapite wengine. Lakini kushukuru mama mkurugenzi, namna ambavyo unamlea mkurugenzi, unavomlea vizuri ndio matunda yake hapa. Hongera sana. Lakini niwashukuru sana wadau wa maendeleo wa Joy in the Harvest, wazee wetu wa kutoka nje ya nchi, kama si Marekani, kama si Ujerumani. Lakini niwashukuru sana kwa mnavyoshirikiana nasi katika kuleta maendeleo kwenye mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Lakini wanahabari wako mkurugenzi, mimi ni shuhuda kwamba unao wanahabari wazuri sana hapa Joy in the Harvest.
Mwanzilishi wa Joy in the Harvest, wageni waalikwa, wahitimu wetu wa siku ya leo, mabibi na mabwana, ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipekee kabisa naomba niwapongeze wahitimu wetu kwa kutuunganisha siku ya leo. Wao ndio wamefanya sisi kuwepo mahali hapa. Tuwapigie makofi na sisi tujipigie makofi. Pia kipekee kabisa naomba nimpongeze mkurugenzi wa Joy FM kwa kuona hii fursa na kuanzisha kituo hiki ambacho sisi kama vijana tunakuja hapa kujifunza na kupata elimu mbalimbali, kwani sasa hivi ni ulimwengu wa kidijitali, kila kitu kinafanywa na kompyuta. Kama hujui kompyuta, basi na mambo yako hayawezi kwenda vizuri. Mgeni rasmi wetu leo amezungumzia mambo mazuri mengi mengi sana yanayohusiana na faida ya kujifunza. Ametaja standard gauge, ametaja hospitali yetu inayojengwa ya Muhimbili tawi la hapa na mambo mengine mazuri. Yote haya yanahitaji wataalamu wa kompyuta. Hivyo basi niwasihi vijana wenzangu, elimu mlioipata mahali hapa mkaitumie kadiri ya vile ambavyo mmeelekezwa. Wako wanafunzi wengi hapa wanawaza tu kwa sababu amejua kompyuta basi ataenda kufanya masuala ya kubeti. Mnasikia vijana wenzangu? Kompyuta mliojifunza leo hapa msiende kuitumia kwenye vijiwe vya kubeti, mnakuwa mnaenda kinyume na maadili. Niwasihi sana, achaneni na kubeti. Elimu mlioipata mahali hapa muitumie kwa ajili ya kuleta maendeleo ya nchi, maendeleo ya sisi wenyewe na familia zetu, si ndio vijana wenzangu? Ziko fursa mbalimbali Dr. Samia Suluhu Hassan amezileta kwetu hapa Kigoma. Kwa hiyo niwasihi sana vijana wenzangu, msitumie zile fursa kwa ajili ya kuletea maendeleo binafsi. Mimi kwa majina naitwa Poas Kilangi, ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Kigoma. Kwangu pale ninazo fursa nyingi. Tunahitaji watu wavumbue masuala ya prepaid meter. Yaani mtu unalipia bili yako ya maji, unatumia kadiri ambavyo umelipia. Na hiyo kazi inafanywa na wataalamu wa kompyuta, na wataalamu ndio nyinyi na wala hakuna wataalamu wengine. Hivyo basi elimu mlioipata mahali hapa muitumie kujiendeleza, ili tupate wale wataalamu wa kuweza kurahisisha mambo ya kiutendaji ndani ya serikali na hata nje ya serikali, si ndio ndugu zanguni? Basi nimepewa muda mchache wa kusalimia. Naomba sasa na mimi niombe mawili matatu kutoka kwenu, mtusaidie sasa kuvumbua teknolojia, tuwe na prepaid meter ili basi maendeleo ya nchi yaweze kukua kwa haraka zaidi. Karibuni KUWASA, hata kujifunza, hata kujitolea pale kuna kompyuta nyingi, ili muweze kukuza uzoefu mlioupata mahali hapa. Baada ya kusema haya, Asanteni sana.
Usisahau kulike na kushare KUWASA TV.